Visiter Jambour.
Naam, asante asante na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV kokote ambako unakuwa uko naitizama B1 TV kutoka DRC, Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP.
Et c'est à la fin de sa visite qu'il a promis qu'il allait tout faire pour que ce gouvernement réhabilite
Asante sana kwa wote ambao mnakuwa mko pamoja na sisi. Tunashukuru sana kwa kuona kwamba mnaitikia wito wa kuendelea kusubscribe na kulike Baraka 1 TV, kwa sababu sasa hivi tunaelekea K11, tunataka kuvuka tuingie 12, 13, 15, twende mpaka 20, 50, 100.
Ngambi et que toute la filière agricole des formations et de recherche soit réhabilitée pour que nous puissions avoir encore une fois la possibilité de remettre l'agriculture au cœur, puisque c'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais.
Inakuwa ni jambo la maana sana. Ili kuwa kwanza kuwa napata hizi taarifa zetu, nitakwambia nini cha kufanya, lakini kabla ya hivyo tufanye hivi. Leo tutazungumzia kuhusiana, tutachambua kuhusiana na hali jinsi imeweza kutokea ya mabadiliko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia
On ne saura pas faire déjà des douaniers, puisque tout le monde maintenant veut aller à la douane ou de l'administration. C'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais, donc la filière agricole doit être réhabilitée. Donc, c'est un engagement que le président de la République a pris.
nguvu ambazo wazalendo na FARDC sasa hivi wako wanazitumia ili kuendelea kumpusha adui na kuchukua maeneo ambako adui alikuwa ameshikilia hapo awali.
Et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République qu'il a pu donner, comme le ministre l'a si bien dit.
Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia hizi pointi mbili.
Pour lui, on doit tout faire pour que nous nourrissions les Congolais ici.
Pointi ya kwanza, uchambuzi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpya ambayo imetoka chini ya waziri mkuu mwanamke Judith Tuluka Suminwa, na pia maendeleo ambayo FARDC na wazalendo wako wanayapata kwenye uwanja wa vita huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, kwa kuendelea kuwasukuma, kuwapiga na kuwafukuza Alliance Fleuve Congo na M23 kote ambako walikuwa wako wanashikilia, na hivyo kufanya FARDC na wazalendo kuzidi kupata nguvu mpya.
Et en dehors de ça, que les exportations que nous avons en termes de produits agricoles, comme le cacao, le café, les VA, la betterave, le kengina. Vous savez que la RDC, c'est le premier producteur de kengina au monde. Nous voulons que demain, avec tout ce que nous avons comme étendue et potentialité ici, nous puissions avoir l'ambition que dans les 10 ou les 15 ans, nous puissions redevenir aussi les premiers producteurs du cacao. Donc c'est ça l'ambition, la grande ambition pour le président. Cette filière-là peut aider beaucoup de Congolais et nous aider à lutter la Ngambi, et que toute la filière agricole des formations et des recherches soit réhabilitée pour que nous puissions avoir encore une fois la possibilité de remettre l'agriculture au cœur, puisque c'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais.
Na katika hili suala la mawaziri wapya ambao wameteuliwa, tutagusia sana mawaziri wawili, Muhindo Nzangi ambaye alikuwa ni waziri wa elimu ya juu pamoja na Jean Pierre Bemba alikuwa waziri wa ulinzi. Kitu gani ambacho kimefanya wao kuweza kubadilishwa nafasi zao? Je, waliweza mission ambayo walipewa ama walifeli?
On ne saura pas faire des gens des douaniers, puisque tout le monde maintenant veut aller à la douane ou de l'administration.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku na uchambuzi wetu, tafadhali sana unaweza ukalike na ukasubscribe Baraka 1 TV.
C'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais, donc la filière agricole doit être réhabilitée. Donc, c'est un engagement que le président de la République a pris.
Ya, tuko Facebook pia na TikTok. Kote huko unaenda una like na kusubscribe na kufollow, itakuwa ni jambo la maana sana.
Et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République qu'il a pu donner, comme le ministre l'a si bien dit.
Ila kabla ya kwenda mbali sana, kuna watu ambao walituma message zao, walituma comment zao.
Pour lui, on doit tout faire pour que nous nourrissions les Congolais ici.
Kuna wamoja ambao walitukana sana, lakini hii alitani alitanikatisha tamaa, kwa sababu unajua kuna watu ambao wao wameumbwa matusi na wengine pia wameumbwa kuwa na hekima.
Et en dehors de ça, que les exportations que nous avons en termes de produits agricoles, comme le cacao, le café, les VA, la betterave, les kengina.
Tuanze na Bwana Amani, anasema ni Amani kutoka Bukavu.
Les kengina, vous savez que la RDC, c'est le premier producteur de kengina au monde.
Bravo kwa wazalendo, Mungu wa mbinguni awachunge.
Nous voulons que demain, avec tout ce que nous avons comme étendue et potentialité ici, nous puissions avoir l'ambition que dans les 10 ou les 15 ans, nous puissions redevenir aussi les premiers producteurs du cacao.
Meseji yake inaendelea hivyo, awachunge na kuwatia nguvu. Asante sana Bwana Amani kutoka Bukavu.
Donc c'est ça l'ambition, la grande ambition pour le président.
Nachukua ya huyu bwana anaitwa Ramadhani Kazura yao, anasema ongera sana bwana mtangazaji kwa kutuwekea mambo chanya yanayobainisha usahihi wa mambo.
Cette filière-là peut aider beaucoup de Congolais et nous aider à lutter la Ngambi, et que toute la filière agricole des formations et des recherches soit réhabilitée pour que nous puissions avoir encore une fois la possibilité de remettre l'agriculture au cœur, puisque c'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais.
Mungu akubariki. Asante sana Ramadhani, na wewe pia Mungu awe pamoja na wewe. Yeah, nani mwingine? Nachukua hii hapa ya Bimenyimana Muvunyi.
On ne saura pas faire des gens des douaniers, puisque tout le monde maintenant veut aller à la douane ou de l'administration. C'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais, donc la filière agricole doit être réhabilitée.
Bimenyimana Muvunyi anasema Mungu awape nguvu,
Donc, c'est un engagement que le président de la République a pris et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République qu'il a pu donner, comme le ministre l'a si bien dit.
mpiganie nchi. Asante sana. Huyu atakuwa ni jirani yetu. Nani mwingine? Nachukua pia ya bwana Kafulu Sanga, anasema salama, mimi Kafulu Sanga niko Cape Town.
Pour lui, on doit tout faire pour que nous nourrissions les Congolais ici.
Ya Mungu ibariki Afrika.
Et en dehors de ça, que les exportations que nous avons en termes de produits agricoles, comme le cacao, le café, les VA, la betterave, les kengina.
Asante bwana Kafulu. Na pia nachukua ya huyu anaitwa mwenye sheria Saidi, anasema unachambua mambo yenye haujui.
Les kengina, vous savez que la RDC, c'est le premier producteur de kengina au monde.
Ya ndio hii ambayo nilikuwa niko naisema hapa, unachambua mambo yenye haujui, sababu lazima nisome message yako bwana.
Nous voulons que demain, avec tout ce que nous avons comme étendue et potentialité ici, nous puissions avoir l'ambition que dans les 10 ou les 15 ans, nous puissions redevenir aussi les premiers producteurs du cacao.
Anasema unachambua mambo yenye haujui, politiki ya Kongo na Burkina Faso, anamaanisha hivyo, biko mbali mbali sana.
Donc c'est ça l'ambition, la grande ambition pour le président.
Fatshi ametoa nchi mu mikono ya Wanyarwanda.
Cette filière-là peut aider beaucoup de Congolais et nous aider à lutter la Ngambi, et que toute la filière agricole de formation et de recherche soit réhabilitée pour que nous puissions avoir encore une fois la possibilité de remettre l'agriculture au cœur, puisque c'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais.
Unaona? Ndio hii yenye niko nakwambia kwamba acheni kuwa mafan. Kutoa nchi mu mikono ya Wanyarwanda inamaanisha nini? Fatshi nchi alitoa wapi, alikuta wapi na anafanya nini? Ushaelewa? Inabidi tuwe tunafikiria mambo kwa ukubwa wake. Hautasema tu kwa sababu wewe ni fan wa UDPS, uko mambo wa UDPS, ama uko unafaidika na kale ka 10,000 ka 20,000 mu UDPS, ama uko na ndugu yako ni ministre ama ni deputy ama ni nani ama ni DG.
On ne saura pas faire des gens des douaniers, tout le monde veut aller à la douane ou de l'administration. C'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais, donc la filière agricole doit être réhabilitée. Donc, c'est un engagement que le président de la République a pris.
Sasa unaona ki nchi kwako ndo wewe hapo ndo mwisho.
Et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République
Hapana, angalia asilimia ya watu ngapi ambao wako wanahangaika.
Ushaona, ukifanya hizi analyze ndo utajua kwamba Fatshi angali na kazi kubwa ya kufanya. Alitoa nchi mu mikono ya Mnyarwanda na nchi sasa hivi iko wapi? Fatshi aliingia madarakani, Bunagana ilikuwa mikono ya Mnyarwanda? Hapana. Rutshuru ilikuwa mikono ya Mnyarwanda? Hapana. Meleo iko wapi? Ushaelewa? Kwa hiyo tuwe mature kameme, tukomae kwanza kuwa nafikiria vizuri. Asante bwana mwenye sheria kwa message yako, lakini nimekupa na uweze kuwa na uelewa mkubwa wa kutafakari mambo kwa makini zaidi. Nashukuru ya bwana Basinyize Augustin, anasema jambo muhariri, mzalendo ni nani? Baraka 1 TV inakuwaka wapi katika DRC? Au B1 TV iko kote DRC, tunatembea mikoa yote. Ukienda Nord Kivu utatukuta tuko pale, Ituri tupo, Lubumbashi tuko, mikoa yote ya DRC tunapatikana bwana. Asante kwa consideration. Huyu anaitwa Bimenyi Mana Mvunyi tena anasema Mungu awape nguvu mpiganie nchi. Hii tayari nimekwisha kuisoma. Na huyu anaitwa Dox Gile anasema félicitations pour nos voyants combattants. Merci beaucoup mon vieux. Huyu anaitwa Juma Kashindi anasema sawa bwana journaliste, wewe ni mjinga, acha kuzubakisha watu, we mpumbavu, akili kidogo kama Mnyarwanda. Oh. Lakini napenda kwa sababu alijibiwa. Tuone huyu amejibiwa vipi. Huyu anamjibia anasema kwamba acha kuaibisha ndio hii ambayo nimesoma. Anasema acha kuaibisha Kongo, wewe ni mjinga, nyamaza, ukae kimya kama hauna cha kuongea. Wala huyu anasema acha matako wewe, mtangazaji ana haki ya kuongea. Anaitwa bwana Amani Manase. Ushaelewa? Ndio hiyo ambayo nilisema kuna watu wako wanatukana kwa sababu wamezaliwa na ile hulka. Kuna mtu kwa hivyo, yani yeye kutukana, asipotukana hatajisikia vizuri. Asante bwana. Nani mwingine? Nisome hii hapa ya Kunda, anaitwa Kunda Kazi. Anasema Benjamin anatoka Rusaka. Hongera sana kutupa habari, maoni yangu tuwapige na Wanyamure nao, na Wanyamurenge nao, anamaanisha hivyo. Huyu tusome ya mwisho kabisa. Huyu anasema merci mtangazaji mpendwa, nasikia hii ushauri wako kama ndaezi sema Felix Fatshi afanye kama Ibrahim Traore, lakini najua Kongo tukipata kwanza amani vyote vitakuwa mzuri. Amalize kwanja vita, kashusha mshahara wa wabunge, kupandisha mshahara wa FARDC, kielimu, enseignement na shughulikia wananchi wa Kongo, mayatima, wajane, watu wenye hawajiwezi, kuondoa wagaidi ardhi ya Kongo polepole. Asante bwana, nashukuru sana kwa mchango wako. Nimalizie na hii nyingine. Bonjour mtangazaji, mimi ni Biaombe kutoka Lubumbashi. President asifate ushauri wa Amerika, apige kazi. Asante bwana, nashukuru sana kwa wote ambao mmeweza kuchangia. Hii ni jambo la maana sana. Mimi nakuwa niko najengwa napoona kwamba ndugu zangu tunakuwa tuko tuna share wote kwa pamoja, tunatuma messages, tuna comment mambo ambayo kwa ajili ya kutafuta namna ya kuweza kusaidia nchi. Unaona kuna watu ambao hawako wanaelewa kwamba mimi siko pro Kabila, siko pro Fatshi, siko pro nani, niko pro peuple congolais. Wakati mambo hayaendi sawa, lazima tuseme, ushaelewa? Lazima tuseme, tusiwe ile jeunesse ya ovyo ovyo. Hebu angalia Marekani, kwa nini Marekani inaendelea? Kwa nini wazungu wanaendelea? Hata kama uko ndani ya chama na chama chako unafanya ujinga ndani ya chama, wale wale wanachama wenzako ndio watakayo kutoa nje. Ushaelewa? Lakini Kongo c'est pas le cas. Kama uko mambo wa UDPS, donc basi mseme Fatshi. Basi mseme Fatshi juu uko mambo wa UDPS. Hauko sawa manake. Ina maana wewe hauelewi souffrance yenye basi unapitia. Kama uko mambo wa PPRD, donc basi mseme Kabila. Donc auenezi hauko vizuri. Ushaelewa? Wewe unapata kale leo wenye walikuwa wanapata kale ka difra wakati wa Kabila. Leo wako wapi? Leo wako chini, wako wanakosa. Sawa? Leo wanakosa na jana walikuwa wanapata. Lakini kama tungefanya system ya kusema kwamba uko madarakani, Hauko pale kwa ajili ya maslahi yako, ni kwa ajili ya maslahi ya nchi nzima na wananchi wote.
Congolais, comme la filière agricole doit être réhabilitée. Donc, c'est un engagement que le président de la République a pris.
Kama mambo hayaribikagi, rais atatoka, mwingine naye ataingia.
Et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République qu'il a dit donné comme devise là si j'ai dit, pour lui, on doit tout faire pour que nous nourrissions les Congolais ici.
Leo siri ambayo napatia, tuko tunaenda kuchanger constitution. Mais kwa taarifa ambazo tuko tunaanza zipata ni nini? Fatshi anataka seta mandat ya president ikuwe seta na yeye ataendelea kupostuler.
Et en dehors de ça, que les exportations que nous avons en termes de produits agricoles, comme le cacao, le café, l'EVA, la betterave, le quinquina.
Kwa taarifa ambazo tuko tunazipata sasa, angalia. Ushawaza nini juu ya hii? Nchi iko hai. Atakwambia, oh, unaona vita yaisha, ulisema muudiza yako mandat ya diza vita utaimaliza. Mbona umemaliza? Basi dégage.
Vous savez que la RDC est le premier producteur du quinquina au monde.
Achia mtu mwingine. Lakini naye tukisema hii pia itakuwa ni mapolemiki.
Nous voulons que demain, avec tout ce que nous avons comme étendue et potentialité ici, nous puissions avoir l'ambition que dans les 10 ou les 15 ans, nous puissions redevenir aussi les premiers producteurs du cacao.
Bon, kwa hiyo ni hivyo tuingilie masuala yetu ya muhimu sana ambayo tulikuwa tunataka tuzungumzie leo. Rais na Waziri Mkuu Suminwa Judith Tuluka, serikali imetoka.
Donc c'est ça l'ambition, la grande ambition pour le président. Cette filière-là paie les Congolais. Et nous
Na leo nitagusia tu Jean Pierre Bemba na Muhindo Nzangi. Jean Pierre Bemba alikuwa waziri wa defense nationale na ancien combattant, waziri wa ulinzi wa taifa. Na tokea aliweza kuchukua atama ya kuwa waziri wa ulinzi, kuna vitu ambavyo alifanya vimoja vimoja. Kama kitu kikubwa ambacho mimi nimeona kwa Jean Pierre Bemba ni ile kufungua armée FARDC, kuifungulia njia ku niveau ya kimataifa, kuanza kwenda kutafuta partnership na nchi zingine kisilaha, kijeshi, na kuanza kupata wadhamini wa jeshi, na pia kitu kingine kuweka discipline ndani ya jeshi. Hivi vitu viwili ameweza kuleta discipline. Sasa hivi FARDC kidogo huko unaona kwamba viongozi wa jeshi wanaanza kuwa na discipline. Unaona katika utawala wake wa Jean Pierre Bemba ilikuwa mtu akikula pesa za wanajeshi alikuwa hafanyi mwezi hajawekwa chini ya ulinzi, hajatupwa jela. Wakati wake ilikuwa mtu kamanda akila rushwa na kutoka kwa adui kabisa walikuwa wanakamatwa. Wanajeshi wengi walikamatwa katika kula rushwa, wanajeshi wengi walifungwa, wengi walipata vifungo vya maisha kwa sababu ya kula rushwa na ku collaborate na adui, na pia kula pesa za wanajeshi hao wa chini ambao wako sanse kupambania taifa kwa hali na mali. Kwa upande ule Jean Pierre Bemba alijitahidi sana na aliweza, lakini defi yake ni nini? Kutokuelewana kati ya yeye na commandant supreme chef d'état major Tshiwewe na commandant supreme president de la République. Bon, kumtoa katika wizara ya defense, wizara ya ulinzi, kumpeleka katika wizara ya uchukuzi transport, imeleta maneno mengi kwa watu na pia kujaribu kumgombanisha. Lakini hii ni moja kati ya mbinu ambazo kwa kila remaniement ya mawaziri inakuwaga iko, na kila changement ya mawaziri hii swala kutoka hapa kwenda hapa inakuwaga. Kwa nini waziri unaweza katolewa sehemu unapelekwa sehemu nyingine? Zipo fact mbili tu. Moja, umeshindwa kufanya kazi yako vizuri jinsi rais alikuwa anategemea, ama mbili, umefanya kazi yako vizuri, sasa unahamishwa sehemu nyingine ambayo kumeshindikana, uende ufanye pale. Ni sawasawa na Muhindo Nzangi. Unaona? Muhindo Nzangi amefanya vizuri sana kwenye upande wa elimu ya juu ESU. Sasa kukaonekana kuna defi kubwa, kuna mapungufu makubwa kwa upande wa maendeleo vijijini. Na yeye Muhindo Nzangi pia ni mtu ambaye anazungumzia sana masuala ya maendeleo vijijini na ana experience ya maendeleo vijijini. Kwa hiyo akapelekwa pale. Huku pia atenda kufanya vizuri. Sasa Jean Pierre Bemba yeye kwa nini ametolewa katika wizara ya ulinzi? Sababu katika 100% alifanya 30% tu. Nilisema kufungulia FARDC njia kwa kutafuta partnership nje za kijeshi na pia kujaribu kuingiza discipline kidogo ndani ya jeshi, lakini ile haitoshi, ile haikutosha yeye kuendelea kubaki pale. Kwa sababu angalia katika utawala wake wa muda mfupi, M23 na Fleuve Congo, Alliance Fleuve Congo walichukua vijiji vingi, na katika utawala wake watu wengi walitoka kwenda kujiunga na M23 na Alliance Fleuve Congo kutokea Kinshasa na sehemu zingine. Katika utawala wake, licha kwamba wanawafunga na kuwakamata, Wizi wa pesa za serikali kupitia Wizara ya Ulinzi kwenda kwa wanajeshi ulikuwa ukifanyika mwingi. Kwa hiyo alishindwa kudhibiti ile hali. Unaona? Alishindwa kudhibiti ile hali, na serikali ambayo iko rais akaona kwamba nafasi ambako yeye kuna mfaa ni kwenda katika uchukuzi, aende kuwa minister wa transport, aanze kushughulikia masuala ya uchukuzi, nauli za mabasi, nauli za ndege, kwa sababu ukiangalia hivi Kongo nauli za ndege ziko bei juu sana. Kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni dola zaidi ya 200. Kwa hiyo nauli za ndege Kongo ziko bei juu. Nafikiri Jean Pierre Bemba kwa upande huu tuone ataenda kufanya kazi gani kule kwa upande wa uchukuzi. Ina maana kwa upande wa ulinzi yeye kumemshinda, ndio maana nafasi yake amepewa mtu mwingine, Jacquemain Shabani, ambaye inasemekana anaweza kujitahidi kufanya kile ambacho kinasubiriwa yeye kufanywa. Jacquemain ni waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani. Mambo ya ndani, yeah. Tuangalie waziri wa ulinzi mpya ni nani? Ngoja tucheki kwanza. Jina la waziri mpya wa ulinzi. Mambo yote yako hapa. Waziri mpya wa ulinzi, waziri mpya wa ulinzi wa DRC ambaye ameteuliwa sasa hivi, ambaye amechukua nafasi ya Jean Pierre Bemba. Ni nani huyu? Anaitwa Jackman, yeye ni waziri wa ndani Jackman, waziri wa ulinzi nani? Defense Nationale ni hapa Guy Mwadiamvita. Voilà. Guy Mwadiamvita ndiye waziri wa ulinzi, ministre wa Defense Nationale na ancien combattant ambaye amechukua nafasi ya Jean Pierre Bemba. So ndio hivyo. Kwa hiyo tusubirie mengi kutoka kwake. Jean Pierre Bemba yeye akawa ametupwa pembeni kwenda katika masuala ya nani ya transport. Kwa hiyo sasa baada ya pale Muhindo Nzangi naye pia akatolewa katika Wizara ya Elimu ya Juu. Muhindo Nzangi ni mmoja kati ya vijana ambao wamefanya kazi nzuri sana. Simsifii kwa sababu tu ni kijana mwenzangu, hapana. Siku zote sisi tunafanya kile ambacho tunasema kizuri kisifie, kibaya kikemee. Sawa? Siwezi msifia mtu tu kwa sababu, hapana, unasifia mtu kwa matendo na kazi ambazo yuko unafanya. Katika masuala ya elimu ya juu, vyuo vya Kongo vilikuwa viko chini sana. Elimu ya chuo Kongo ilikuwa chini sana. Lakini kuja kwa Muhindo Nzangi akajaribu kurekebisha mambo na mambo yakaonekana kwamba sasa hivi kidogo mambo yako sawa. Vyuo vipya vimejengwa, mabweni mapya yamejengwa, elimu imeboreshwa, yani kila kitu kinaenda sawa. Kongo vyuoni walikuwa wanasoma miaka 5. Lakini sasa hivi chuo ni miaka 4, miaka 3. System ya LMD 3 ans unapata licence. Zamani ilikuwa ni miaka 5 ili kupata licence. Lakini sasa hivi kidogo mambo yamekuwa ni sawa. Kwa hiyo huko unaona gisi development iko inaenda inajimanifeste mu education supérieure na universitaire, inanyosha kwamba Muhindo Nzangi alifanya kazi. Sasa kitu ambacho yeye Muhindo Nzangi iko nacho ndani yake, Nzangi ni mtu wa maendeleo sana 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 sana. Akapelekwa katika Wizara ya Maendeleo Vijijini. Huku nako tutegemee kwamba Muhindo Nzangi ataleta changement kubwa. Kwa sababu anasema hivi, kama tu ni mfuatiliaji mzuri wa mambo wa siasa ya Kongo na wanasiasa, wakati kuna mfuatilia Muhindo Nzangi, kuna watu ambao hawafuatiliagi watu vizuri, hawafuatiliagi siasa vizuri, wanakuwa wako wanadokeza juu juu. Lakini sisi ambao tunadadisi mtu kwa ndani na kujua ambacho anakifanyaga ni nini, utagundua kwamba Muhindo Nzangi Wizara ya Maendeleo Vijijini inamfaa sana. Katika kila miji, kila mji unalishwa na vyakula kutoka vijijini. Sasa ukute vijiji vya RDC havina barabara za vijijini, wanaitwa maroute za desserte za agricole, zile hazikwangi, zinaharibika. Sawa? Sasa maproduit ambazo watu wanastahili Kuwa soutenu na gouvernement, kupewa ma engrais, kupewa ma materiel juu ya agriculture na vitu vingine. Gouvernement yetu haifanyagi vile. Koma village itajidévelopper, koma vile itakuwa développé wakati haiko soutenu na gouvernement? Na développement inaanziaga ku village, ndio inakwenda village, ville et tout consort. Sasa jinsi Muhindo Nzangi ni mtu wa maendeleo kuanzia kuma village, kuanzia vijijini, itakuwa ni nafasi kwake pia ya kuonyesha kufasi ya RDC kwamba anastahili kupewa ile nafasi na anaweza kuisaidia Kongo kufika sehemu moja ambako kila mtu alikuwa anafikiria kuona Kongo kwamba itaenda pale. Kwa hiyo tutegemee mengi kutoka kwa Bwana Muhindo Nzangi.
Ça vous dire une chose.
Ah, merci.
Le chef de l'État, Antoine Félix Tshilombo, a visité Gembloux, à Belgique.
Ouais.
Et c'est à la fin de sa visite qu'il a promis qu'il allait tout faire pour que ce gouvernement réhabilite Yangambi et que toute la filière agricole des formations et des recherches soit réhabilitée pour que nous puissions avoir encore une fois la possibilité de remettre l'agriculture au cœur, puisque c'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais. On ne saura pas faire déjà des douaniers, puisque tout le monde maintenant veut aller à la douane ou de l'administration. C'est l'agriculture qui engage beaucoup de Congolais, donc la filière agricole doit être réhabilitée. Donc c'est un engagement que le président de la République a pris et nous, comme ministres, nous sommes là pour exécuter les instructions du président de la République qu'il a pu donner, comme le ministre l'a si bien dit.
Dans l'exécution.
Pour lui, on doit tout faire pour que nous nourrissions les Congolais ici. Et en dehors de ça, que les exportations que nous avons en termes de produits agricoles, comme le cacao, les cafés, les VA, la betterave, les kengina.
La vanille
Les kengina, vous savez que la RDC, c'est le premier producteur du kengina au monde.
au monde.
Nous voulons que demain, avec tout ce que nous avons comme étendue et potentialité ici, nous puissions avoir l'ambition que dans les 10 ou les 15 ans, nous puissions redevenir aussi les premiers producteurs du cacao.
La grande puissance du monde.
Amen. Donc c'est ça l'ambition, la grande ambition pour le président. Cette filière-là peut aider beaucoup de Congolais et nous aider à quitter la pauvreté.
Na pointi nyingine ambayo ni pointi muhimu sana kubwa ni kwamba bravo sana kwa wazalendo, bravo kwa FARDC. Kazi ambayo wako wanafanya sasa hivi sio ya mzaha kabisa. FARDC wako wanapambana chini juu, FARDC wako wanafanya jitihada chini juu na wazalendo ili kuhakikisha kwamba zile sehemu zote ambazo M23 Alliance Fleuve Congo walikuwa wanachukua wako wanaenda wanazirécupérer moja baada ya nyingine, licha ya kwamba kuko kunakuwa offensive moja ya hatari, wako wanakutana na moto kutoka Rwanda ya RDF, unaona kunakuwa moto, lakini FARDC na wazalendo wako wanafoncer, wako wanajitahidi kurécupérer maeneo, wako wanajitahidi kurécupérer materiel za adui ambazo alikuwa yuko nazo. Ile yote ni kwa ajili ya kufanya nini? Kuweza kusoulager peuple congolais na kuwaonesha kwamba wao wako kwa ajili ya défense nationale na wako kwa ajili ya kutetea raia pamoja na mali zake. Unaona hapa récemment wazalendo walikuwa Kinshasa kwenda kuonana na mzee na rais wa nchi.
Kukimbia kwenda, atabakia hapa, atabakia mu maltraitance ya ennemi, c'est-à-dire atabakia iko esclave wa ennemi.
Walikutana na rais wa nchi, walizungumza, waliweza kupewa mikakati ya kufanya, na wao wako déterminés kumsoutenir chef de l'État.
Ennemi nani?
Na ile ndio point ambayo kila mtu anataka ione kwa macho jinsi FARDC itakuwa bega kwa bega, jinsi iko bega kwa bega na wazalendo, na jinsi wazalendo watasoutenir à 100% chef de l'État Felix Tshisekedi Tshilombo ili kuweza kuatteindre objectif yake ya kupacifier Est ya Congo na Congo mzima.
Rwandais. Na wakati sisi tulikamata hizi silaha, naweza silaha nyingi hapa zenye tuko nazo hapa ni silaha ambazo kwa wale watu ile régime ilikuwa na tucombattre, ndio tulinyang'anya hizi silaha zote. Haiko vile? Hizi silaha zote hizi ziko hapa sababu ya kucombattre nani?
Kwa hiyo ndio taarifa na jana kulikuwa kuna mapambano makali ambayo FARDC na wazalendo waliyafanya dhidi ya waasi wa M23.
Agresseur. Tucombattre agresseur. Joseph Kabila alituchonganisha sana na wakongomani wenzetu, tuliuana sisi kwa sisi, haiko vile?
Matokeo mengine yote tutaeleza jioni. Jioni ndio tutapata data zote za kutosha ili kwenye taarifa zetu za moto za jioni tutakuweza kuwaletea nini ambacho kimefanyika juzi na jana katika uwanja wa mapambano huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini.
Tuliona sisi kwa sisi, kuko jeshi la FARDC watu waliumia, watu walikufa, na kwetu sisi kuko watu walikufa wengi tu, na wengine mpaka leo waliachwa maprison
Kwa hiyo wakongomani kwa wote ambao wanapatikana, kuweni na utulivu, kuweni na amani na mjue kwamba wazalendo na FARDC wako wanafanya kazi ili kuweza kutetea taifa kwa ujumla.
na régime ilipita ya Joseph Kabila, na mpaka leo.
So kwa uchambuzi huu kwanza hapa tuishie hapa kwa leo.
Wanaendelea kuhangaika ndani ya maprison mpaka leo. Watu wetu wako maprison central Kalemi, wengine wako kukimbia kwenda, atabakia hapa,
Masuala mengine tutayafanya hapo baadaye, lakini napenda sana kuona jinsi mko mnatuma messages pamoja na comment zenu, na nisema nitakuwa naisoma katika kila uchambuzi, tutakuwa tunasoma ili kuweza kuwasaidia watu.
atabakia mu maltraitance ya ennemi, c'est-à-dire atabakia iko esclave wa ennemi.
Kuna watu ambao wao ni mafan, hawako wanaelewa siasa ni nini. Unaona? Sisi ni waandishi wa habari, lakini kuwa mwandishi wa habari sio kwamba siasa ya nchi yako ama ya nchi zingine uzijui.
Ennemi nani? Rwanda. Na wakati sisi tulikamata hizi silaha, na silaha nyingi hapa zenye tuko nazo hapa ni silaha ambazo kwa wale watu ile regime ilikuwa na tucombattre, ndio tulinyang'anya hizi silaha zote.
Siasa tunaijua. Tunafanya siasa ambayo ya kusaidia wananchi waweze kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Unaona? Mimi siwezi kuwa hapa kwa ajili ya kumtukana Rais Felix ama kumtukana mpinzani ama kumtukana nani, lakini wakati mtu anapokosea tunaambia fulani hapa amekosea, hapa angelifanya hivi, hapa ingekuwa ni hivi.
Haiko vile. Hizi silaha zote hizi ziko hapa sababu ya kucombattre nani? Agresseur. Tucombattre agresseur.
Leo angalia mishahara ya wabunge yani wa Kongo ni ajabu.
Joseph Kabila alituchonganisha sana na wakongomani wenzetu.
Angalia viongozi ambao wako madarakani ni wale wale. Wanafanya nini? Hawafanyi kitu. Kwa nini tuendelee kuwapa nafasi ya kuendelea?
Tuliuana sisi kwa sisi.
Inabidi watoke, wengine wakae.
Haiko vile. Ndio. Tuliona sisi kwa sisi.
Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo. Hii ni Baraka 1 TV, Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP.
Huko jeshi la FARDC watu waliumia. Watu walikufa.
Tuonane wakati mwingine. Chao chao.
Na kwetu sisi kuko watu walikufa.